How do you measure a man? If you want to know the true measure of a man, watch what he does with power, how he handles his opponents, how he treats his wife, and what he does with his influence. Ni maneno ya busara kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta akipeana rambirambi za mwisho kwa mwenda zake hayati Mwai Kibaki. Maneno haya yaliniguza mimi Gamechanger. Uhuru Muigai Kenyatta akiwa mamlakani aliwaonya Wakenya, akawaongoza kwa hekima na maarifa, akawaambia mtalia na mtanikumbuka siku moja. Uhuru Muigai Kenyatta alizaliwa wapi na ni mtoto wa nani? Alikuwa nani na alifanya nini? Tarehe 26 Oktoba mwaka 1961, jiji kuu la Nairobi, Mama Ngina na Mzee Jomo Kenyatta, rais wa kwanza nchini Kenya, walipata shujaa, sio shujaa tu bali toto la kiume. Wakati huo Kenya ilikuwa inakaribia kupata uhuru, wakampa jina Uhuru Muigai Kenyatta. Shujaa huyu alipata elimu yake katika shule ya Mtakatifu Maria jiji kuu Nairobi, kisha akapanda ngazi za juu kwa juu kule Marekani, chuo kikuu cha Amherst kusomea masuala ya uchumi na siasa, ikiwa ni mwaka 1981 hadi mwaka 1985. Uhuru Muigai Kenyatta akaamua kurudi nyumbani na kudhihirisha umahiri wake kwenye masuala ya siasa. Mwaka wa 2013 shujaa huyu aliingia mamlakani kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Akahudumu msimu wa kwanza na wa pili, akastaafu mwaka 2022. Usilolijua ni kwamba shujaa huyu ni gamechanger. Akiwa mamlakani aliyabadili maisha ya wengi. Kila laheri Uhuru Muigai Kenyatta. Siku zote tuzidi kuombeana mwisho mwema. Mimi ni Wabwile the Gamechanger.